Mtazamaji wa Lyankano Online TV, karibu sana katika mazungumzo mafupi ya kuhusiana na swala zima la zawadi. Leo hii kuna swala la zawadi ambalo nimekuletea. Swala la zawadi limekuwa likileta mtafaruku kidogo, watu wamekuwa wakifikiria kwamba zawadi ya pesa ndio inakuwa na uthamani zaidi kuliko kutoa zawadi ya kitu ambacho katika wakati wa sherehe. Leo nimekutana na moja ya MC ambao wanafanya kazi zake hapa mkoani Geita, moja kati ya MC wakubwa sana kutoka hapa mkoani Geita, kutoka katika wilaya ya Sengerema, lakini kazi zake zaidi anazifanyia katika mkoa wa Geita. Mwisho wa siku anakuwa anafanya shughuli zake za kusherehesha katika sherehe mbalimbali. Nipo na MC Sengerema, atatuambia kwa nini MC Sengerema inatokana na nini au ni kulingana na yeye anatoka katika eneo la wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Yeye atatuambia zaidi. Mimi naitwa Nicholas Lyankano, nifuatilie katika mtandao wangu wa Facebook kwa jina hilo hilo Nicholas Paul Lyankano. Pia nifuatilie katika mtandao wangu wa YouTube channel kwa maana ya Lyankano TV Online, utapata taarifa nyingi. Usisahau kusubscribe, maana unabonyeza alama ya kengele. Mwisho wa siku unapata taarifa mbalimbali zinazojiri katika channel hii ya Lyankano Online TV. Sasa nirejee kwake ajitambulishe majina yake yote kwa ujumla, maana sisi tunamtambua kwa MC Sengerema. Je, pengine ana jina lingine zaidi ya hapo? Atajitambulisha majina yake yote matatu, mwisho wa siku tutazungumza. Karibu sana mtazamaji.
Kwa jina naitwa Agustino S. Sengerema, ni MC ambayo niko wilaya Sengerema, na jina Sengerema ni jina la babu kizaa babangu, na maana yake ni jina ambayo ni jina la ukoo, jina la jadi, jina la asili. Ndio.
Na pengine maana kwamba sasa hivi unaitwa MC Sengerema, na pengine sasa siri kubwa ya kuwa MC mzuri ni ipi ambao na kabla hatujaja kuingia kwenye mada yetu kuu?
Siri kubwa ya kuwa MC mzuri maanake ni kule kuandaa tu ratiba vizuri, unapangilia mambo kama inavyotakiwa. Maanake unaweka utaratibu vizuri ili kusudi mambo yakae vizuri, sherehe ichangamke, sherehe ikae vizuri, maanake yani mambo yote yaende barabara.
Sasa na katika hatua ambayo sasa tunakuja, kumekuwepo na swala la zawadi.
Ndio.
Watu wamekuwa wakitoa zawadi kwa karne hii, watu wamekuwa wakiamini sana pesa. Ukimpa mtu unakuwa umempa zawadi ambayo ina manufaa makubwa sana katika maisha yake, lakini wengi wamekuwa wakisahau kwamba zawadi ya kitu huenda itakufanya mtu akukumbuke zaidi. Kati ya zawadi hizo, mmekuwa mkikutana na zawadi gani kwa sherehe za siku hizi za hivi karibuni?
Sherehe za hivi karibuni mara nyingi tunakutana na zawadi ambayo sana sana ni pesa na zawadi zingine nguo, lakini source kubwa kabisa ni pesa. Kwa sababu kweli watu wanaamini maisha ni pesa, na kweli hata wewe mwandishi wa habari, kweli bila maisha, bila pesa mambo hayaendi. Kweli zawadi kubwa katika utoaji wa zawadi, mambo ya harusi, sherehe yote ile, zawadi kubwa ambayo inakuwa kipaumbele zaidi ni pesa. Lakini zawadi zipo aina nyingi, hizo toa zawadi nguo, toa nini, lakini kulingana na karne yenyewe, karne tulionayo sasa hivi, zawadi kubwa ni pesa. Ndio.
Kwa maana kwenye kipindi cha sherehe sasa, ukiwa unasherehesha, mtu akitoa pesa huwa anashangiliwa zaidi na mtu ambaye ametoa labda diaba, ndoo, huwa anashangiliwa zaidi kuliko ambaye ametoa nani hivyo vitu ambavyo vinafanya mtu akumbuke zaidi.
Mara nyingi yani watu walikuwa wameshangilia zaidi aliyetoa pesa. Mfano mtu akatoa 100,000, akatoa 50,000, halafu akatoa dia moja la 15,000, 20,000. Sawa, watu watashangilia, lakini ni tofauti na mtu aliyetoa pesa, kwa sababu hata kule kwenda kuhesabu zawadi hawezi akaanza kuhesabu, wanaanza kuhesabu madiaba nini, wanaanza pesa. Mara baada ya pesa ndio wanafuata zawadi ya nini? Zawadi ya ambazo kutoka nguo, madiaba, vyombo. Hata tu kule watu huomba sasa zawadi imeisha, yani muda wa zawadi umeisha, wameanza kukusanya zawadi zile kupeleka ndani, yani ambayo inaweza kukusanywa ni pesa, hapo baadaye nguo zinafuata baadaye.
Sasa kwa hiyo tubaki tu kwenye ukweli kwamba kwa sasa pesa nimechukua nafasi kubwa kuliko zawadi nyingine tofauti na vile ambavyo tunadhani.
Ndio. Kwa sasa pesa imechukua nafasi kubwa kuliko na tunavyofikiria sisi. Pesa hata mtu anapoandaa kwamba anaandaa sherehe, anagawa kadi, mara nyingi ametega kwenye pesa, hajatega kwenye nini? Kwenye zawadi ya nguo. Mara nyingi zawadi za nguo, mara nyingi zawadi nguo, zawadi za vyombo mbalimbali, mara nyingi zawadi inatoka kwa upande wa ndugu zake na bwana harusi au bibi harusi. Lakini mtu aliyealikwa mara nyingi yeye anajikita kwenye pesa tu. Ndio.
Lakini kiuhalisia mtu atakukumbuka kwa pesa ama atakukumbuka kwa kitu ambacho umetoa.
Kiuhalisia mtu anakumbuka kwa kitu kilichotoa, sababu kitu kilichotoa maana yake kinakuwa kinadumu, kinakuwa muda mrefu. Mfano mtu ametoa zawadi ya saa ya ukutani, hiyo ni zawadi ambayo sasa kweli inampa kumbukumbu mtu kwamba kweli siku ya sherehe yangu, siku ya send off nimepewa zawadi na ndugu wangu, kaka yangu, hii hapa. Lakini pesa kwa kweli, pesa ni pesa ambayo inatumika kwa muda mfupi sana ya maisha. Lakini mtu alitoa zawadi, mfano akatoa kitambaa cha suti, kitambaa cha koti, kitambaa ni zima jora, mavazi ya kina mama, atakumbuka zaidi.
Sasa Na tuhitimishe kwa wewe kazi yako ya MC, maanake umekuwa ukifanya kazi hii kwa muda mrefu sana, na una muda gani mpaka sasa, na pengine changamoto ambazo ulizopitia ni zipi katika kazi yako ya MC?
Ndio. Kwanza ina siku nyingi kwa sababu nimeanza kazi mwaka 2004. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuja ushike 2021 ni miaka mingi. Changamoto zipo ndogo ndogo, lakini sio changamoto kubwa sana kivile. Nadhani ni kadri watu wanavyozidi ulimwengu unavyozidi kwenda mbele, ndivyo changamoto zinazidi kufanyaje kupungua, tofauti na pale nyuma. Changamoto pale nyuma ilikuwa sana sana mnafanya kazi kwa kutumia neno sherehe sherehe bila mziki wote ule. Lakini sasa hivi tuko kwenye dijitali, tuko kwenye analojia. Maana yake mambo yamekaa kidijitali zaidi. Kwa hiyo bila mziki hamna sherehe hapo.
Kwa mtu ambaye anahitaji kupata kwa ushauri wa kukushauri katika kazi yako, ama anahitaji kumshauri yeye ambaye ni kijana anahitaji kuingia katika hii kazi, pengine namba zako za simu ambazo unaweza kuzitoa kuhusiana na swala hili, ni tutajie namba zako za simu.
Namba zangu za simu, laini ya Voda watumia 07 570 68 162. Kwenye laini ya Airtel ni 07 82 21 65 13. Na mtu ananipata bila shida kabisa.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, nashukuru sana. Huyu ni MC Sengerema ambaye tumetoka kuzungumza naye kuhusiana na swala la zawadi. Moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akikutana navyo mara kwa mara, amesema pesa ndio imetamalaki zaidi kwa watoaji ama watu ambao kipindi cha changizo ama michango. Sasa watu wamekuwa wakitoa zaidi pesa ambazo inaaminika kuwa pesa mtu anakusahau zaidi ukitoa pesa, lakini mwisho wa siku ukitoa kitu ambacho kinadumu, mtu anakuwa anakukumbuka na umefanya jambo fulani katika maisha yake. Mimi sina la ziada kutokea hapa katika moja studio za 88.9 ama ofisi ndogo za 88.9 Storm FM sauti ya Geita, na bila shaka tulikuwa tunasikilizana vyema. Ukinikosa kwenye YouTube channel yangu ya Nyankano Online TV, basi unaweza ukanipata pia katika kipindi cha Asili ni Asili cha 88.9 Storm FM sauti ya Geita. Tulikuwa tunasikilizana vyema zaidi katika masafa hayo, studio bora kabisa kutoka hapa mkoani Geita. Mimi naitwa Nicholas Paul Nyankano, nifuatilie tena katika mitandao yangu ya Facebook, pia nifuatilie katika Instagram kwa jina lile lile. Unaweza ukanipata pia kwa Nicholas_Nyankano, unaweza ukanipata vyema zaidi katika mitandao ya Instagram. Asante.